Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na usajili wa wachezaji wawili wazawa kabisa kutokea katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Denis Nkane, watu wengi hupenda kumuita The Wonder Kid, kutokea katika klabu ya Biashara United iliyoko Mara, wenyewe hupenda kujiita wauaji kutokea Mara, ambapo tunashuhudia Denis Nkane ni mmoja wa wachezaji ambao wana kasi sana. Ukimwangalia kiumbo, ni mchezaji ambaye ana umbile dogo, lakini ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani basi anawasumbua mabeki bila kujali umbo la beki, bila kujali kimo cha beki. Lakini Denis Nkane ni mmoja wa wachezaji ambao ni wasumbufu sana, anatumia vizuri miguu yake akiwa uwanjani. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga kwa sasa inahusishwa kumsajili mchezaji Denis Nkane kutokea katika klabu ya soka ya Biashara United, ambapo mchezaji mwenyewe Denis Nkane ameweza kufunguka ishu ya kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, ambapo kwa upande wake anaona ni muda wa kwenda kutafuta changamoto nyingine katika klabu kubwa, akiamini kwamba klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa klabu kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na umbile lake na umri wake unaruhusu kwenda kutafuta changamoto. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga wamefikia maamuzi ya kumsajili Denis Nkane mara baada ya mchezaji Yacouba Songne kuumia, ambapo tunashuhudia Yacouba Songne alikuwa akicheza winga mshambuliaji, ana uwezo wa kucheza kama namba 11 ama namba 7, na ukiangalia Denis Nkane eneo ambalo Yacouba Songne alikuwa akilicheza, basi Denis Nkane ndiye mchezaji ambaye Yanga wanaona atakwenda kufiti katika eneo hilo. Kwa hiyo Yanga wamefikia maamuzi ya kutaka kumsajili Denis Nkane na tayari mazungumzo yameanza baina ya Biashara United na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, huku Yanga wenyewe kupitia kwa afisa habari wao Hassan Bumbuli ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwa sasa wanaangalia michezo yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 31 watakwenda kuwatambulisha wachezaji ambao wamewasajili, kisha watakwenda kuwatumia katika Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Denis Nkane ni pendekezo la kocha Mohamed Nasreddine El Nabi wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiachana na Denis Nkane, mchezaji wa pili ambaye Yanga tayari wameshafikia makubaliano ya kumsajili na siku ya leo ameweza kuonekana katika ofisi za Yanga. Huyu si mwingine ni Salumu Abubakar Sure Boy. Salumu Abubakar Sure Boy ni mmoja wa wachezaji ambao ana uwezo mkubwa wa kucheza kama attacking midfielder, yani kiungo mshambuliaji. Ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana kasi, ana mashuti. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanataka mchukue Salumu Abubakar Sure Boy ambaye kwa sasa na mabosi wake ama waajiriwa wake Azam hawako sawa kimaelewano, na taarifa zinasema kwamba mchezaji Salumu Abubakar Sure Boy pamoja na wenzake wawili ambao wameondoka ndani ya kikosi cha Azam, basi ifahamike kuna taarifa zinasema kwamba tayari mikataba yao imeweza kuvunjwa ndani ya kikosi cha Azam. Kwa hiyo Yanga Sports Club kwa upande wao wameona wamchukue Salum Abubakar Sure Boy ili aje kusaidia na kina Faisal Salum wakina Khalid Aucho katika kikosi cha Yanga. Ukimwangalia Salum Abubakar Sure Boy ni mmoja wa wachezaji ambao wana kasi sana akiwa uwanjani, ana uwezo wa kuchezea mpira, anaweza kupiga pasi za mwisho na ni mchezaji ambaye anajitolea kweli kweli. Ukiangalia katika timu ya Azam alikuwa ni senior player, kwa maana kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye anategemewa sana. Kwa hiyo kwa sasa Salum Abubakar Sure Boy siku ya leo ameweza kuonekana na yeye mwenyewe ameweza kufunguka kwamba anaipenda Yanga. Ukiangalia baba yake mwenyewe mzee Abubakar Sure Boy alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa akiichezea Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine mtoto naye akarithi mapenzi ya baba, na ndio hivyo Salum Abubakar Sure Boy naye kwa sasa anatajwa kutua katika kikosi cha Yanga katika dirisha dogo la usajili pamoja na mchezaji mwingine kutokea Biashara Denis Nkane The Wonder Kid. E bwana, hao ndio wachezaji wawili ambao klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuanza nao kuwatambulisha. Kwa hiyo kwa sasa inavyosemekana wachezaji hao tayari wameshamwaga wino ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga na ni swala la muda tu kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, na inavyosemekana kwamba kuelekea katika mashindano yale ya Mapinduzi Cup basi ifahamike watakwenda kutumika wachezaji hawa ili waweze kuendana na mifumo ya klabu ya soka ya Yanga. Bwana, hebu tuambie katika usajili wa Denis Nkane na Salum Abubakar Sure Boy ni upo umekukosha sana? Dondosha maoni katika session ya comment hapo. Asante, bye bye.